Bana, wasanii wa Bongo Flava wameweza kumuunga mkono ama kumpongeza Vanny Boy Rayvanny baada ya show yake moja nzito sana ambapo aliweza kuishusha pale katika nchi ya Netherlands ama Waswahili hupenda kuita Uholanzi. Sasa show ilikuwa ni hoti sana, show ilikuwa kwenye pointi na Rayvanny aliweza kushare video clip kupitia ukurasa wake ule wa Instagram akionyesha the way alivyo kill it, the way alivyoipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa baadhi ya wasanii wenzake wameweza kumpatia pongezi ama kumuunga mkono kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Of course, ukitembelea pale katika upande wa comment utakutana na comment za wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Tukianza na Billnass Bilnenga pale akaweka ile emoji ya mikono, amenyosha mikono kwamba ameappreciate, amepiga saluti kwa kile ambacho aliweza kukifanya Vanny Boy. Hata mwenyewe pale Rayvanny ameweza kujibu akasema kwamba Nenga, naye akaweka ile emoji ya mikono kisha akamalizia na moto. Of course kwa kuappreciate kile ambacho Billnass amekiona kutoka kwake. Pia tukamwona producer mkubwa kabisa kutokea hapa East Africa na Tanzania S2Kizzy akaweka emoji ya moto, naye Vanny Boy akajibu kwa kusema kwamba Zombie Boy, akaweka ile emoji ya moto moto. Kisha tukamwona Jux the African Boy naye pia aliweza kumpatia pongezi Vanny Boy na wasanii wengine kibao na mashabiki zake Vanny Boy. Hii imekuwa ni consistency, mwendelezo mzuri kwa Vanny Boy kwa kufanya show heavy katika nje ya mipaka ya bara la Afrika, nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. So na miongoni mwa ngoma hoti ni Tetema ilipopigwa pale, basi uwanja mzima ulikuwa ukimake some noise kwa kile ambacho alichokuwa akikifanya pale Vanny Boy katika nchi ya Netherlands ama Uholanzi. Okay, tunafanyaje? Subscribe katika kikengele chekundu hicho ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi. Until next time kwa habari zaidi.